Hivi kinachoendelea, makarani walishaomba kazi, majina yao yapo kwenye ngazi za kata na wilaya, sababu wale wasimamizi makarani wa TEHAMA kazi yao itafanyika ngazi ya wilaya, makarani wengine itafanyika ngazi ya kata. Kwa hiyo bado nasikia kuna uvumi fulani unasema kwamba majina tumeyatupia huko, tumeleta watoto wetu. Huo uongo tena. Tanzania kupenda uongo. Hey. Kila saa kuzua tu, yani sijui kwa nini hawana amani. Kuzua, sisi hili tumeshatoa toka nyuma. Atakayepatikana karani sio mtoto wa mwenyekiti au mtoto wa nani au mtoto wa nani au mtoto wa nani. Ni kufatana na uwezo wake na masharti yake. Na hivi majina yapo, hatujatoa kwa sababu tunaendelea sasa kuwafundisha wale watakaowafundisha. Sio sehemu ya hawa waliojaza makaratasi pale, sio sehemu. Hawa ni wataalamu mbalimbali huku kitaifa, wamechukuliwa wataalamu ambao wamebobea sana, ndio hao leo wanakuja kufundisha hapa mkoa. Kwa hiyo kutakuwa tena mafundisho mengine ya ngazi ya wilaya, na tutatumia zaidi ya madarasa 4,000. Ndio maana tumefunga shule kutoka Julai tarehe 27, shule zinafungwa mpaka Disemba, mpaka Septemba tarehe 4, kwa sababu tunatumia madarasa haya kufundisha na wanafundishiwa huku huku. Kwa hiyo swala la makarani uteuzi wao bado, lakini kuna maneno yamepita huku, wameshaweka ndugu zao na ndugu zake na nani? Jamani, tusijiweke katika hali ya hofu. Bahati nzuri sisi sensa yetu imewekwa kwa kimpangilio, hatufanyi kitu kabla ya jambo lingine. Kama vile TEHAMA yenyewe, TEHAMA ukitaka kuruka programu haifunguki mpaka uende kimtiririko, na ndivyo hivyo tulivyo sisi. Kwa hiyo swala la makarani bado lipo, hata usaili wao bado hujafanyika, na utafanyika very soon, na utafanyika kwa mujibu wa utaratibu na wale ambao wamekidhi mahitaji yanayostahili. Kwa hiyo tunaomba Watanzania wale walioomba hizo kazi wawe na uvumilivu.